Sababu kule katika jehanamu hauwezi kutoka. Ukiingia kwa moto, maombi ya pasta yako haiwezi kukuokoa. Mbuzi na kondoo haiwezi kukuokoa. Kule kwa moto, baada ya kifo hakuna rehema. Baada ya kifo hakuna rehema, hakuna msaada, hata hakuna maombi unaweza fanya. Usidanganywe hati wakati unakufa ukiwa mtenda dhambi, hati kuna ibada ya maombi utafanyiwa hata uokolewe. Tunafanya ibada ya wafu waokolewe. Wacha nikuambie, hiyo ni uongo wa shetani. Hakuna ibada ya wafu. Ibada ya wafu ni uongo. Kama ulikataa ibada ukiwa hai, hakuna ibada ukifa. Ukifa ni hukumu, maana imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya hapo hukumu. Ibada iko hapa duniani, kuokoka iko hapa duniani, kutubu iko hapa duniani, kubatizwa iko hapa duniani. Hakuna mto wakati utakufa, hakuna mto kule kwa moshari ati watu wanabatizwa, kule kwa kaburi ati watu wanapelekwa wanabatizwa. Kuokoka, kutubu, kubatizwa iko wakati uko hai. Hakuna maombi, hakuna sadaka wakati umekufa. Wokovu ni wakati uko hai. Ukifa, it is over with you. Mercy, it is over with you. Second chance, it is over with you. Nataka roho yako, upatie roho yako Yesu, ukaweze kuokolewa. Maana sadaka, fedha na dhahabu, Mungu ako na uweza na ako nazo ni zake, lakini kile anataka ni hiyo